Labda mwasisi wake ni afu mafuta hayo hayo pia inakuwaje? Dakika nywele sana.
Sasa hapo na ndio maana nilisema kuwa cha kwanza Mkristo yote akija kwa Yesu anatakiwa amtafute Mungu, atafute uso wa Mungu, apokee Roho Mtakatifu na aweze kuisikia sauti ya Roho Mtakatifu.
Yeah.
Kwa sababu neno la Mungu anasema atakuja kutujulisha iliyo kweli.
Okay. Mm.
Kuna vitu ambavyo hatutaviona kwenye Biblia. Yaani kuna watu wananiambia iko wapi kwenye Biblia?
Okay.
Kuna vitu vingine mtu ataniambia kiko wapi kwenye Biblia?
Mm.
Unaona? Kitu hichi hautaki kufanya. Atasema kiko wapi kwenye Biblia? Lakini si kila kitu kiko kwenye Biblia. Lakini ukiwa na Roho wa Mungu, unaona? Ukishakuwa na Roho wa Mungu, Roho wa Mungu anakuhakikishia.
Mm.
Yaani hata kama ulikuwa uamini, ukienda kwenye maombi au pale pale yeye mwenyewe anakuconvict, anatoa ushuhuda ndani ya moyo wako, anakushuhudia.
Mhm.
Unakuwa unajua ha, kumbe kweli. Kwa mfano ukiangalia kwenye Biblia utaona wapi katuni za kina Ben 10 za nini zinakatazwa wapi? Hapana. Lakini kwa Roho wa Mungu na kwa shuhuda mbalimbali Mungu anatuonya, anatuambia, vinatufundisha vitu fulani, vitu fulani. Kwa hiyo Mkristo akitaka kujua ujumbe wangu umetoka kwa Bwana au la, mimi namshauri kuwa aingie kwenye maombi, hata kama alikuwa ni mwanamke Mkristo mlokole bado anatumia mawigi, aingie kwenye maombi ya mfungo kwa muda fulani, amuulize Mungu kuhusu vitu hivi.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Naamini kama atamtafuta Mungu, Mungu atasema naye kweli. Zaidi ya hapo kwa kweli sitaweza kuongea kwa sababu kuna watu bado wataendelea kubisha. Yaani atakataa, atasema hapana, sijui hatuna, tunatembea kwa neema, hivyo haiwezekani. Yaani mimi mwenyewe hivyo vyote nimepitia, najua ubishi kama huu, vya kujitetea.
Okay. Vya kujitetea.
Mwenyewe kuna wakati nitaka nijitetee vingi tu, lakini nikaona kweli Mungu ananipa kweli na ananifunulia kweli.
Okay. Yeah.
Na ni bora utafute ukweli, ujue kama kweli, ujiepushe kuliko ukang'ang'ania afu ukafa ukaishia kuzimu, ukashindwa kuingia mbinguni.
Bwana ni roho. Shetani ni roho. Wewe vitu vyako vingi unapewa katika roho. Unawezaje kuzitambua hii ni roho ya Bwana, kuitofautisha tofauti yangu? Unawezaje kutofautisha hii ni roho inatoka kwa Bwana na hii ni roho inatoka kwa shetani? Eh.
Kwanza kama nilivyosema mwanzo, kwa Mkristo yoyote lazima uwe na Roho Mtakatifu, na ndio kazi ya Roho Mtakatifu.
Mm. Mhm.
Katika vitu ambavyo Roho Mtakatifu anatusaidia ni kutambua roho. Nilikwambia mwanzo wakati malaika, nilipokuwa nakutana na malaika, ukiachana hata nilivyokutana na malaika Gabriel, Raphael, Michael, lakini hata hao malaika wengine nilikuwa nakutana nao, ilikuwa ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu nilikuwa nawatambua majina yao bila wao kujitambulisha.
Mm. Okay.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaitambulisha roho.
Mm.
Kama roho imetoka kwa Mungu utajua wewe ndani.
Mm.
Japo kuna watu watakubishia, watasema maono yako nini, lakini wewe mwenyewe utakuwa unajua ndani.
Mm.
Kwa hata wale ambao wenye roho chafu ambao wanajua kabisa ametumwa na anajua kabisa ametumwa na shetani, anajua mwenyewe.
Mm.
Kwa kama amekuja kudanganya, anajua kabisa ametumwa kudanganya, lakini atasema hivyo.
Okay.
Kwa hiyo Roho wa Mungu anakupa utambuzi wa roho.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kutambua Roho Mtakatifu, pepo, malaika, pepo.
Mm.
Kwa nini? Ni roho ya utambuzi, ni moja ya karama ambazo Roho Mtakatifu anazitoa. Kwa hiyo hivyo ndivyo ninavyoweza kutambua.
Okay.
Na hata wakati Bwana anavyonisemesha naijua sauti yake kwa sababu namjua, nina roho wake. Na kila nikitaka kudanganywa, kuna wakati Roho Mtakatifu ananiambia kabisa pepo linaongea hili.
Mm. Okay.
Na nakuwa najua kabisa hata kama akimuiga, akitaka kuiga sauti au namna Roho Mtakatifu anavyoongea. Kwa hata hivi Bwana Yesu alivyoniambia kuwa ameshindwa kuingia mbinguni, huyo Osinachi msanii wa mwimba injili wa Nigeria, nikajua kabisa ni kweli, kumbe hivi vitu viko serious.
Mm. Ndio Nigeria yule mdada. Mm.
Na hii ujumbe uende kwa wanawake wote wa Kristo na kwa waimbaji wote wa injili. Yaani unaweza ukamtumikia Mungu, ukamwimbia Mungu, ukaleta roho kwa Mungu, lakini pasipo utakatifu kaka, hutaingia mbinguni.
Mm. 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 Lakini Mungu ni wa upendo sana. Mtu anaweza kauliza hapo. Kwa mfano ukimwangalia Osinachi, nyimbo zake zimeokoa roho nyingi, amefanya vitu vingi. Anaweza kauliza swali hivi, kwa mfano kweli Yesu Kristo, yani mapambo yake tu, kosa lake moja tu hilo kweli ameshindwa kumpeleka mbinguni? Mm.
Sasa hapo ni kwamba nakutolea mfano, si ndio?
Ah, mimi nimekuuliza swali, wewe jibu, watu wanakutazama.
Nataka nilijibu kwa mfano.
Eh. Okay.
Kwa sababu natolea mfano ili ujue kuwa kumbe hata vitu vidogo vidogo vinaweza vikatukosesha ufalme wa Mungu.
Okay. Okay.
Haya, sasa kwa mfano, una watoto wako labda mmoja aliiba 100, mwingine aliiba bilioni.
Mm. Mm.
Hao wote siwezi.
Eh, wewe si mmoja kaiba nyingi, mmoja kaiba ndogo.
Haya, wote wakifa hawa wataenda kwenye hukumu. Huyu aliyeiba 50 au aliyeiba 100 atasema kwamba umeiba kidogo, basi wewe tunakupa neema. Unaona, tunakupa neema kwa sababu umeiba kidogo. Si wote watahukumiwa?
Kibinadamu mmoja hapo ana yuko yani mmoja unaona wa bilioni yule. Sababu sana hela nyingi, kaiba hela nyingi. Umeelewa? Mimi nakujibu sababu mimi sio Mungu, mimi nakujibu kibinadamu na mawazo ya kibinadamu.
Kibinadamu
Umeelewa? Yaani hata kwako hiyo pia. Yaani ukileta ile kibinadamu. Ila ukija kwenye kanuni za Mungu ndio utakuta zote haziko, wote wana makosa.
wote wako sawa, wote wana makosa, unaona?
Yeah.
Na ndio maana Bwana anataka tujiandae hapa hapa duniani, turekebishe njia zetu, kwa sababu kitu kidogo sana unachokipuuzia.
Yeah.
Mimi nakuambia kwa sababu nilionyesha maono. Kwa hapa Tanzania tunajua wasichana, mabinti wa kike wakiwa wadogo, kuna hereni fulani hizi ndogo simple za round wanatobolewa wanawekewa.
Yeah, wanatobolewa. Wanatobolewa, yeah, kwa ajili ya.
Sasa hiyo siku nilikuwa naomba na Bwana Yesu akanionyesha kabisa ile siku, akaniambia hata hereni kama hii, mwanamke yote anayevaa hereni kama hii hatoingia mbinguni.
Kuvaa hereni.
Yaani kuvaa ile hata ikiwa ndogo kiasi gani.
Okay.
Yaani nilishangaa mimi mwenyewe, nilikuwa siamini, na namsikia Bwana ananiambia hivyo.
Yeah.
Yaani na ndio maana vitu hivi Bwana asipokupa neema ya kuvielewa na kuvitambua huto nani. Kwa hiyo sawa, utatenda matendo mema, utafanya mambo mazuri, lakini kazi yako yote inaweza ikawa bure endapo utamtii Mungu, kwa sababu mbinguni kunaingia kwa utakatifu. Sawa, hayo matendo mema yatakupa tunaita nini? Tuzo, au tunaita nini hizi zinaitwa mbinguni? Malipo, kama malipo kwa umefanya kazi ya Bwana, taji utapewa.
Mataji.
Lakini pale unachujwa, je, huyu mtu aliishi maisha matakatifu? Mwanamke mapambo. Unaona, kwa unaweza ukawa umefanya injili, umesaidia maskini, umenini, lakini hiyo sio kigezo cha kuingia mbinguni. Unaweza ukawa umehubiri injili, umeimba injili sana, watu wameokoka, watu wamekuja kwa Yesu kabisa, na umefanya kazi ya Mungu, lakini kitu kidogo kikakufanya ukose mbingu. Kaireni tu aka kalipstick tu aka umepaka, umenyoa tu style ya kidunia, unaona, unapuuzia.
Sasa. Eh.
Unavaa brands za kishetani za kipepo ambazo zimevuviwa na kipepo kama hizi Adidas, Nike, unaona, Tom Hilfiger. Na nakwambia hivi kwa sababu ni vitu ambavyo Mungu amenipa experience.
Okay.
Unaona? Kwa mali ya shetani,
Kwa hata hereni pia.
yani hereni hata ikiwa ndogo kiasi gani,
Kasa hapo wadada kweli, wataenda kweli hata mmoja.
yani inahitaji neema ya Mungu. Unajua vitu kama hivi mtu anaweza kaona utani, mwingine haamini, mwingine anasema uongo. Lakini hebu kakae kwenye maombi kabla haujajaji kitu, lazima ukae nacho kwenye maombi kwanza, pitia neno la Mungu, muulize Mungu, je, haya ni kweli? Kwa sababu mimi najua mwenyewe siku ya hukumu nitasimama mbele za Mungu.
Anaweza au eh.
Unaona, nitahukumiwa. Kwa hiyo ninajua ninachokiongea, siwezi kuja kuongea kitu ambacho nakuja kudanganya watu wakati najua mwenyewe nitasimama kwenye hukumu. Najua ambacho Bwana alinifundisha.
Okay, sawa. Sawa, hamna shida. Kwa bana hereni hapo muwe natural kwa kila kitu wadada, mkiwa kama hivyo, mara nyingi huwa tunazungumza mtu hata unapokwenda ibadani, jistiri, vaa vizuri, yani usifike pale ibadani alafu ukawafanya wengine kwenye ibada pale watoke kwenye uwepo, kwa sababu wasichana wengi wa Kiafrika wana maumbile ya aina fulani. Umeelewa? Hiyo ni kawaida, iko hivyo. Sasa lakini unakuta mwingine anavaa suruali, mwingine anavaa kanguo kafupi, au mwingine ile nguo inamshika. Yaani unajua ile yani vitu vya namna hiyo ni rahisi sana kumfanya mwanaume ambaye yupo ibadani hapo pia ukamhamisha mawazo kidogo, aka concentrate na vitu vingine vingi, yani akaanza kukufikiria hapo wewe, yani uko hapo mbele, yani naye anaanza tena unamhamisha mawazo. Umeelewa? Kwa hiyo kuna dhambi zingine wewe unaweza kuwa unajiona uko sawa, yani uko fresh tu kwa sababu unahisi mimi mbona sijakosea kitu, lakini kumbe ni sababu ya mtu mwingine kufanya dhambi. So kuna dhambi zingine wewe unaweza ni kama direct na indirect. Umeelewa? Kwa hiyo ni vitu visivyofaa. Kwa hiyo mbinguni ni pazuri na hakuna ambaye anataka kwenda motoni, lakini pia sio parahisi, lakini ni rahisi pia.
Si rahisi, ndio. Ndio, ukiamua.
Umeelewa? Kwa sababu ni kuacha tu vitu ambavyo ukiacha pia upungukiwi. Yaani ukiacha maana yake ni kama watu wanataka kuwafurahisha watu.
Yeah, kujipamba, unataka attention,
Unajua kitu ni kama kuwafurahisha watu ambao unakutana nao njiani, barabarani kila siku, wakuone umependeza, umewaka nini kidogo, umeelewa?
uonekane mzuri.
Lakini watu ni muda mfupi sana ambao unakaa nao. Umeelewa? Kwa maana ya kuna wakati unaondoka. Siku hizi bana watu hawakai. Kwa mfano kama una miaka 30 hapo, wewe miaka 40 mbele ni uwezekano mdogo sana kuwepo. Kuna miaka 40 mingine mbele.
Endelea kuishi.
Yaani ni 30, 20. Unaweza kukuta hata mitano, miwili, miezi, huwezi kujua bana. Umeelewa? Kwa hiyo Usifanye kitu kwa ajili ya mtu, yani usimfurahishe mtu, mfurahishe Mungu wako, kwa sababu huko ndiko kuna umilele. Sasa uchaguzi ni wako, ukakae kwenye moto au ukakae kwenye umilele, kwenye raha isiyoisha pale mbinguni pale. Umeelewa? Najua mawazo yako unatamani kwenda mbinguni. Kwa hiyo fanyia kazi, fanyia mazoezi, yani dunia isikuchukue sana. Ndio prophet.
Kwa ndo hivyo. Kwa hiyo Bwana akaniambia kuwa Osinachi ambaye ni mwimbaji wa Injili wa Nigeria aliyefariki alishindwa kuingia mbinguni.
Mm.
Na ujue vitu kama hivi ni mafunuo. Bwana aliniambia kuwa aliniambia niipe jina darasa la kinabii, ambayo unafundisha vitu vinatokana na mafunuo na mafundisho ya kinabii, unaona?
Mm.
Na vitu hivi huwa vinatoka kwa mafunuo na maono. Ukiangalia Biblia, ukiangalia historia ya manabii, vitu ambavyo walikuwa wanaviandika kwenye Biblia vilitokana na mafunuo.
Mm. Mm.
Biblia ilitokana na mafunuo ambayo Mungu aliwapa mpaka wakaambiwa hichi hichi na hichi.
Yeah.
Havikuwepo, lakini Mungu alifunua.
Mm.
Kwa hiyo inamaanisha bado Mungu anaendelea kutumia watu kufunua vitu. Cha msingi ni kwamba tuwe na roho ya utambuzi. Roho Mtakatifu ajae, kamuulize Roho Mtakatifu ikiwa una doubt, una huamini kitu ili akuhakikishie, kuliko kusema ha hapana, ha inamaanisha kwa makanisa yote.
Okay.
Wokovu ni kitu binafsi. Ukisoma Biblia wakati wa Nuhu watu 8 tu walipona katika dunia nzima, wote waliangamizwa.
Mm. Yeah. Okay.
Unaona? Sasa unadhania wale watu wote wako wapi? Watu 8.
Yeah.
Kwa hiyo inamaanisha Mungu katika utakatifu wake hawezi kuvunja. Yaani analishikilia neno lake, anasimamia kile alichokitaka. Haijalishi kama wewe unamtumikia Mungu nini, lakini kama utaanguka kwenye dhambi, kama muda wako utafika, utafariki, utaishia katika hivi vitu, inamaanisha utakuwa umepoteza nafsi yako.
Mm. Yeah.
Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa.
Osinachi alishindwa kuingia mbinguni kwa sababu ya mapambo hayo. Kwa hiyo wanawake wa Kikristo wanatakiwa wajirekebishe.
Yeah.
Unaona? Waondoe hivi vitu. Unaona? Wawe natural, wasijipambe, wavae simple. Ujue Mungu akianza kukubadilisha uonaji wako, utaanza kuelewa kumbe unaweza ukavaa simple afu ukawa mzuri.
Mm.
Kwa sababu uzuri ambao Mungu anauhitaji kwa wanawake ni wa kitakatifu.
Mm.
Hataki wanawake wavae kama wanawake wa kidunia ambao wanavaa suruali, wanaweka mapambo, wanaweka nywele kama kina Rihanna, kina Beyonce huko.
Okay. Mm.
Hao watu wakubwa wakubwa. Lazima tuwe tofauti.
Mm. Yeah.
Unaona? Tusipende mapambo, kwa ndio hivyo.
Sawa, tuendelee basi na ushuhuda hapo tena. Okay, sawa. Tuendelee.
Kwa hiyo sasa nilikugusia pale mwanzo, nakumbuka wakati siku ninaomba, shetani alikuwa anapambana sana kunirudisha nyuma, unaona.
Okay.
Kwa hiyo wakati namlilia Bwana, namwambia Bwana, hivi kweli mimi kwa staili hii nitafika mbinguni kweli?
Mm. Mm.
Kwa hiyo wakati namuomba hapo Bwana, ndo hapo nilipopata maono ambayo nilimuona Bwana amekaa kama kwenye meza hivi, ambayo ilikuwa ni kama meza ya chakula.
Yeah. Okay.
Na wakati ambapo Bwana nilimuona amekaa kwenye meza ya chakula, nilikwambia kuwa nilimuona amevaa hivi hizi napkins naitwa kama sikosei, vitambaa fulani ambavyo wanavaa hotelini sana sana kuzuia nguo zisichafuke.
Okay. Unapotaka kula.
Unaona, na alikuwa ameshika uma na ameshika kisu na akawa kama anakula.
Mm.
Akainua sura yake akanitazama, akaniambia nitakusaidia kufika katika ufalme wa Mungu, nitakusaidia kufika katika sherehe harusi ya mwana-kondoo.
Okay. Okay.
Alisema harusi ya mwana-kondoo.
Mm.
Yaani mpaka nikapata na nguvu, nikasema Mungu wangu hichi ni nini?
Okay.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo nilifurahi sana.
Yeah.
Nikasema kweli hivi vitu ambavyo Mungu ananiambia vinanitia moyo.
Mm.
Kwa hiyo kadri nilivyokuwa karibu na Bwana nikajua kuwa kumbe kuna umuhimu.
Mm.
Kuna namna ambavyo Mungu anakutia moyo yeye mwenyewe, anakupa maneno ambayo mazito yanakupa nguvu ya kuendelea.
Yeah. Mhm.
Kwa hiyo
Mm.
nikawa naendelea kutoa hizi shuhuda, nawapa shuhuda marafiki zangu baadhi.
Mm.
Nakumbuka kuna siku rafiki yangu mmoja ambaye yeye tulisoma pamoja. Then kuna siku nilikuwa naomba, alikuwa ametoka kunipigia nikawa sijapokea.
Okay.
Nikawa naomba, then nikamwona Bwana Yesu amekuja, unaona? Na Bwana Yesu amekuja kwa utukufu wake. Akanionyesha alama zake za misumari, unaona? Alama zake mpaka leo zipo.
Mm.
Unaona, akaniambia, kamwambie rafiki yako mimi nipo hai.
Mm.
Mimi nipo.
Okay.
Unaona? Akawa ananionyesha alama yake. Nikaanza kumuelewa kuwa ananiambia, nikamwambia rafiki yangu anatakiwa akae vizuri na maisha yake ya Kikristo, kwa sababu ni Mkristo sawa, lakini bado shughuli za kidunia Zinamtinga sana.
Yeah.
Ndio, na shughuli za kidunia zinatutinga sana katika kumtafuta Bwana Yesu, lakini kumbe tunatakiwa tumtafute Bwana kwanza na hivyo vingine tuvifanye, lakini huku tukijua kuwa Bwana tunamtafuta kwa moyo yote, kwa sababu unaweza ukahangaika na hizo shughuli za kidunia, kesho ukafa, kumbe pengine ungemtafuta Bwana Yesu katika maombi na katika kufunga, angekwambia rekebisha hichi, sio kizuri, lakini kwa sababu uko busy, unaona, unashindwa kujua kuwa kuna kitu Bwana akipendi katika maisha yako.
Yeah. Okay. Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Na ndivyo hivyo watu wanaishia kuzimu, kwa sababu alivyo akiwa duniani hana muda wa kutosha kumtafuta Mungu kiasi kwamba Mungu aseme na wewe akurekebishe.
Yeah.
Unaona? Na ndio maana Mungu Bwana Yesu alimtuma Roho Mtakatifu ili atufundishe na kuturekebisha katika njia ya Mungu, unaona?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nikaenda nikamwambia na alishia kuhusu. Kwa hiyo nikampa ushuhuda wangu, nikamhadisia pia, kwa hiyo tukawa tunawasiliana hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa nimeshangaa, nikasema kumbe Bwana hata watu ambao unaweza ukaona kuwa hauwezi kufikiria kuwa Bwana atawafikiria, lakini anawajua.
Mm.
Yaani Bwana ananijua mimi na anakujua wewe.
Okay.
Unaona? Na anamjua kila mmoja.
Yeah.
Kwa sababu gani? Ni kwa sababu tuko mbali na uso wake, hatuisikii sauti yake. Hivyo tunajua kuwa Mungu yuko mbali kwa sababu hatumtafuti, lakini tukimtafuta unaona anaonekana.
Yeah. Mm.
Na nilikuwa naweka bidii kweli kweli ya kumtafuta Bwana, unaona?
Okay. Okay.
Ya kumtafuta Bwana. Nilikuwa naweka bidii sana, naomba usiku, unaona kuna siku ambazo mpaka nachelewa kuamka, naambiwa wewe mvivu unalala sana sasa. Kumbe hawajui mwenzangu mimi nashinda kwenye maombi usiku.
Yeah, sawa.
Unaona?
Kuna mtu hapo pengine anaweza kauliza au akitaka kujua mawasiliano yako ni ngapi kabla tujaendelea tena.
Aha. Namba zangu ni 07 10 43 26 27.
Yeah.
Hiyo ni namba ya Tigo, na namba ya Voda ambayo ni 07 66 40 64 85.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo anaweza kanipata hivyo kwenye namba hizo, au pia anaweza akanitafuta Facebook, kwa sababu niko Facebook kwa jina Allen Mzirai na page yangu ni Allen Peter Mzirai.
Sawa. Mm. Mm. Yeah.
YouTube tumepanga kwenda muda si mrefu, tunaandaa videos lakini zitakuwa kwa Kiingereza, lakini pia tutahakikisha pia tunazitengeneza kwa Kiswahili, kwa sababu tukiweka jumbe kwa Kiingereza zinakuwa zinasambaa pia hata watu wengine.
Okay. Mm. Okay. Yeah. Kwa wasiojua Kiswahili.
Tukiziweka kwa lugha tukiweka tu kwa lugha moja, lugha yetu zinakuwa limited, zinazuilika kuwafikia watu mbalimbali. Kwa hiyo jumbe hizi zinabidi ziende.
Yeah. Sawa, na upo kwenye huduma gani sasa hivi?
Niko kwa neema ya Bwana nimefika hapa kanisa hili, Kanisa Takatifu la Mungu liko Tegeta.
Mm. Okay.
Nimekuja hapa kwa uongozi wa Bwana. Kwa hiyo unaweza ukatupata kwa chaneli ambayo iko YouTube, Shuhuda za Kweli.
Mm.
Na pia unaweza ukasearch Kanisa Takatifu la Mungu. Tuko hapa Tegeta. Kwa hiyo niko katika huduma hii, nalelewa pia.
YouTube inaitwaje?
Shuhuda za Kweli.
Shuhuda za Kweli.
Shuhuda za Kweli.
Sawa.
Kwa mtu akitafuta huko atapata maelekezo, atakuwa anajua, akiendelea kufuatilia fuatilia atajua zaidi. Kwa hiyo tumtafute Bwana katika maombi na kufunga, kwa sababu hata mimi pia haikuwa tu, ilikuwa inakuja yani, though ilikuwa ni neema grace, lakini nilitakiwa nilipe ile fidia.
Mm.
Kwa hiyo nililipa fidia ya kuomba na kufunga, na lazima uwe na bidii, una bidii ya kuomba sana.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ndio hivyo inakuja.
Mm.
So tumtafute Bwana.
Amen.
Kwa siku ya leo ningependa kuongelea ushuhuda ambao au naweza kusema ni revelation au ufunuo ambao Bwana alinipa.
Mm.
Ilikuwa ni katika kile kipindi baada ambacho nimeshakutana na Bwana Yesu.
Yeah.
Nilikuwa naomba, ilikuwa ni tarehe 23 mwezi wa Oktoba mwaka 2021. Bwana Yesu alinipa maono ya kuzimu.
Ilikuwaje siku hiyo?
Ilikuwa ni siku ya kawaida tu, nilikuwa naomba.
Mm.
Sikutegemea kwanza, sikutegemea kupata yale maono.
Okay. Mm.
Nakumbuka nilikuwa naomba, kulikuwa kuna shughuli fulani nafanya, kwa sababu sio kwamba nilikuwa naomba direct.
Mm.
Nakumbuka nilisema kuwa nilikuwa na ile tabia ya kuomba kila wakati, unaona?
Okay.
Naomba huko nafanya hichi, nafanya kile. Kwa hiyo wakati nafanya kile kitu, I think nilikuwa natembea.
Mm. Mm.
So nikaanza kupata maono, nikamuona mwanamke yuko kuzimu, anaungua kwenye moto.
Mm. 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 Okay.
Amekaa kama kwenye kiti hivi, kiti chenye kilionekana kama ni cheupe.
Okay.
Lakini aina ya mavazi aliyoyavaa Nikamgundua fasta kwa sababu kwa hapa Tanzania sijawahi ona aina ya ile vazi, yani design ile.
Mm. Okay.
Unaona, na nilikuwa namjua, nilikuwa namfuatilia, kwa hiyo nilikuwa najua yeye peke yake, at least nilikuwa najua yeye ndo anavaa, labda pengine kule nchini kwake ndivyo wale tunaita nuns au masista wa kanisa la Katoliki wanavaa kwa nchi yao.
Mm. Yeah. Yeah. Okay.
Unaona, so nikamuona na nikamgundua ni Mother Teresa au Mama Teresa, ambaye huyu katika kanisa la Kikatoliki alikuwa ni sister, lakini sasa hivi ni mtakatifu katika kanisa la Kikatoliki.
Mm. Mm. Mtakatifu. Mtakatifu kiaje yani?
Kwa nilivyofuatilia, mimi sio Mkatoliki, lakini kwa nilivyofuatilia kanisa la Kikatoliki wana ile tabia kwa baadhi ya watu kutokana labda na historia yao, maisha yao nini, ile wakishafariki anapewa ile hadhi ya utakatifu, kuwa mtakatifu, ambao hao watakatifu wanakuwa wanaomba kwao, kitu kama hicho.
Okay. Yeah. Mm.
Kwa Wakatoliki watakuwa wanajua. Kwa hiyo nikawa
Lakini alikuwa ni mwanadamu.
ni mwanadamu kabisa kama mimi na yeah.
Kama sisi hivi. Anakula chakula, kunywa vinywaji, soda, maji.
Yaani ni mwanadamu, lakini ndo hapo sasa kwa Katoliki wenzetu wanaamini kuwa hao watu wanaitwa watakatifu, lakini kwa ni kinyume na neno la Mungu.
Mm.
Unaona, ni kinyume na neno la Mungu.
Yeah. Mm.
Hatuwezi kumrefer mwanadamu, kumuona mwanadamu kama mtakatifu. Mungu mwenyewe ndo, yani utakatifu unatakiwa uwe wa matendo, sio wa watu.
Okay. Mm.
Kwa watu wanakuita mtakatifu, hakuna kitu kama hicho. Na utakatifu wako utatimilizwa pale Yesu atakapokuruhusu kuingia katika lango la mbinguni. Wewe ndio mtakatifu, lakini inabidi uishi maisha ya kitakatifu, usijipe jina la kitakatifu.
Okay. So, kwa hiyo wao wana okay, mko hapo, pengine mnatutazama hapo pia, mnaweza na nyie mka comment hapo chini kwenye comment mkaweka mjadala, kwa sababu wote wanatazama. Waromani pia na nyie wako wanafuatilia na watu wa aina nyingine, kwa sababu sisi tuko hapo kwa ajili ya kujua neno la Mungu, kujifunza vitu vingi. Kwa kama kuna chochote ambacho unakijua tuambie hapo. Kwenye hilo pia ufafanuzi wake mtuambie kwa nini watu wa binadamu wa kawaida nyinyi mnaamua kuwaita watakatifu. Kwa sababu zinakuwaga ni nini yani? Kwa mtuelezee hapo. Aha, tuendelee.
Sasa wakati kwanza nilivyomuona, nilivyopata yale maono, sikuamini kwa sababu yani nilikuwa naona kabisa na nikamgundua, namuona kabisa huyu mwanamke anaungua kuzimu na ni Mama Teresa.
Mm. Mm. Okay. Okay.
Na kipindi cha nyuma, miaka kabla, nilikuwa nimesoma kitabu chake, na katika kile kitabu walikuwa wameelezea kuwa Mama Teresa alikuwa ni mtu mwenye roho njema, alikuwa anasaidia yatima, maskini, wagonjwa, watu ambao wale wanakaribia kufa, alikuwa anatoa
Mm. Mm. Mm.
malazi ili ya wapumzike salamani, hata kifo chao kile kiwe cha amani cha mwishoni.
Mm.
Kwa hiyo kile kitabu kilielezea vitu vingi, na nadhani kwa Wakatoliki wengine na wale ambao wanajua historia hiyo basi watakuwa wanajua.
Mm. Okay.
So kwa hiyo mimi nilikuwa nimevutiwa, yani nilikuta na mheshimu sana huyu mwanamke na kumpenda japo ni Mkatoliki na mimi sio Mkatoliki.
Okay.
Kwa hiyo nili appreciate, nilikipenda kile alichokifanya, nikasema basi walokole ndio wanatakiwa wawe na mfano kama huu, unaona?
Mm. Okay.
Kwa hiyo ndio ikawa hivyo. Sasa wakati namuona hiyo siku ambayo ilikuwa ni siku tarehe 23 mwezi wa 9, nikashangaa sana.
Mm. Yeah. Mm.
Unaona? Yaani nikastuka kweli kweli. Na nilikuwa namuona in details, naona kabisa amekaa kwenye kiti anaungua moto, analia.
Okay. Mm.
Unaona? Na moto unamzunguka.
Okay.
Na pale pale nikagundua kuna nyoka pembeni yake, joka la kijani.
Mm.
Unaona ile joka la kijani pia lilikuwa linamtesa, linampa mateso kule kuzimu.
Okay. Mm. Mm.
Unaona? Kwa sababu niligundua, yani unapoona kuzimu unajua kabisa hii ni kuzimu.
Okay. Yeah, yeah.
Na kulikuwa kuna giza, lakini niliweza kumuona. Kwa hiyo yule nyoka alikuwa anampa mateso.
Mm. Mm.
Unaona? Kwa hiyo nilivyoona mwanzoni nikasema haiwezekani, unaona?
Okay.
Haiwezekani awe Mama Teresa.
Yeah, yeah.
Kutakuwa kuna kitu. Kwa hiyo nikaanza kukemea yale maono niliyokuwa napata, nakemea kwa jina la Yesu.
Mm.
Lakini nikashangaa anaanza kuja tena, anakuja namuona vizuri anateswa, anapata mateso makali.
Okay. Mm.
Unaona? Kwa hiyo sauti ya Bwana ikaanza kuongea na mimi, unaona?
Yeah.
Nikaona sasa kama pembeni yake hivi alipokaa kwenye kiti, nikaona mkono mkubwa.
Yeah. Mm.
Unaona huo mkono mkubwa ambao kwenye kidole hichi nikaona kuna kama tone la maji ambayo linataka kudondoka, ni tone la maji liko moja tu.
Mm. Okay, okay, okay.
Unaona? Kwa hiyo Bwana Yesu akaanza kuniambia, unaona, akaniambia unamuona huyu mwanamke hapa kuzimu anateseka na yupo miaka mingi,
Mm. Mm.
Okay.
Anaungua moto na mateso yake yanaendelea, hapumziki, hapati kusema kupumzika hata dakika moja, kwa sababu ukishaishia kuzimu unateseka milele.
Mm. Mm.
Unaona?
Okay.
Kwa hiyo nikamuona na akaniambia kwa nini nakuonyesha hilo huo mkono ambao una tone la maji.
Mm. Mm.
Akaniambia unavyomuona hivi amekuwa akiungua tangia amefariki na hajapata kupumzika na ana kiu sana kutokana na huu moto na anatamani apate maji lakini hawezi kupata maji.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo hapo anatamani hata mkono ambao kidole kimoja ambacho kimechovywa ndani ya maji ili apate tone la kutuliza au la kupooza ulimi wake.
Mm. Mm.
Unaona?
Okay, okay.
Kwa hiyo nikashangaa na Bwana akanikumbusha neno ambalo nataka nilisome.
Mm. Mm.
Liko Luka 16, naomba nilifungue nilisome, ambalo linaelezea hiyo part.
Okay.
Luka 16 ambayo tunaona historia ya Lazaro na yule tajiri kwenye Biblia.
Yeah. Mm.
Tukisoma hapa
Mm.
mstari wa 22, Naomba nianze kusoma Luka sura ya 16 22.
Mm.
Ikawa yule maskini alikufa akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu.
Mhm.
Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamuona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Mstari wa 24, akalia akasema, "E Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu nateswa katika moto huu."
Okay.
Umeona eh?
Mm.
Kwa hiyo hapo nataka, kabla sijaongelea hicho, nataka niseme kitu kimoja, kwa sababu nimeona kuna watu wana ile uelewa kuwa mtu unapokufa unalala mpaka siku ya mwisho ya hukumu, ndipo unaenda kwenye hukumu, unaenda mbinguni au kuzimu.
Mm. Mm.
Lakini kutokana na neno linavyosema, hii iko kwenye Biblia.
Mm.
Yesu alitoa mfano, lakini ni reality, ni ukweli asilia, ni ukweli halisi wenyewe. Ukisoma hapa
Eh, eh, aha.
anakuambia baada ya kufa huyu tajiri ambaye aliishi kwenye anasa na dhambi alishuka kuzimu na alikuwa katika mateso akiungua moto, unaona.
Mm. Mm. Okay. Okay, okay.
Na Lazaro akachukuliwa mpaka mbinguni ambapo aliwekwa katika kifua cha Baba Ibrahimu.
Yeah.
Unaona, kwa hiyo inamaanisha baada ya kufa tutaenda mbinguni au kuzimu, na itafanyika hukumu baada ya mwisho wa dunia, ambayo ndo baadaye watu watatupwa katika ziwa la moto au watakaoingia katika Yerusalemu mpya.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo mtu anapokufa ndipo pale pale hakuna kupumzika.
Mm.
Yaani ndo umeshaamua umilele wako kwamba kama unaenda mbinguni au unaenda kuzimu.
Mm.
Kwa hiyo ningependa kuambia wale ambao wanadhania kuwa ukifa kuna kupumzika, basi itoe akilini mwako, kwa sababu hicho sicho. Pale unapokufa unaenda kuzimu au unaenda mbinguni. Unaona, kama hapa kwenye Biblia ambapo Lazaro na huyu tajiri tunaona walivyokufa hawajasema kuwa walipumzika, lakini walienda moja kwa moja mahali ambapo walistahili kuwepo. Tajiri aliishi kwenye anasa na dhambi, akaishia kuzimu. Naona hapa akasema anaungua moto, yuko kwenye mateso.
Mm.
Unaona, kwa hiyo ndio hivyo.
Na okay, hapo tajiri alipomwona Lazaro yupo kwenye kifua cha Ibrahimu. Kifua cha Ibrahimu iko na maana gani? Alikuwa ni Ibrahimu mwenyewe yule au alikuwa ni pengine ni Yesu au wapi? Nini yani? Maana yake nini?
Aha.
Mm.
Kwa uelewa wa kiroho ambao nilionao ni kwamba zamani kabla ya Yesu kuja, mbingu na kuzimu zilikuwa kama ukaribu fulani ambao wale wakule walikuwa wa kuzimu kwenye mateso walikuwa wanaweza kutazama ule utukufu na raha ya kule mbinguni.
Okay. Mm.
Kwa hiyo yani
Kulikuwa hakuna pazia. Tafsiri yake ni kama wa huku anaweza kawaona wa huku.
ilikuwa ni kitu kama hicho, kwa sababu ilikuwa ni kama falme mbili ambazo ziko karibu ambazo hazikutenganishwa.
Okay.
Unaona, kuna ushuhuda fulani niliusikiliza anaitwa Mary K.
Mm.
Baxter.
Mm.
Unaona, naye pia alielezea hicho ambacho Bwana alimwambia wakati wa zamani, kuzimu na mbingu zilikuwa yani sio kama zimeungana kwamba zina interact, yani zilikuwa ziko pamoja kama ukaribu, lakini hakuna anayeweza kuhama huku kuja kule.
Mm.
Ukisoma hapo ukiendelea atakuelezea, anasema hakuna awezaye kutoka huku Maana yule tajiri alimuomba aje Lazaro, lakini akasema haiwezekani, yani haruhusiwi kuja huku.
Mm.
Kwa hiyo mbinguni alishindwa kuja huku na kuzimu hawezi kutoka. Kila mtu atakaa mahali pake ambapo anastahili.
Lakini wanaonana. Kwa watu waliopo kuzimu na shida zao na mateso yao, wanawaona watu ambao wako mbinguni, sehemu takatifu, wako vizuri, nini mambo yao yanaendelea hapo, si ndio?
Ehe, katika kipindi hicho.
Kwa hata kama ni rahisi, kama unaona kuna kitu fulani wana nani vile, unaweza ukaba bana, vipi kama masumbuko, nigee maji basi au nini huko. Yaani kuna mahusiano ya si ulikuwa unaweza kuona, lakini sauti zinasikika, mawasiliano nini, yani wa huko anaweza akakommunicate na wa huko.
Ehe. Tukisoma hapo kwenye Biblia unaona anaelezea kabisa kulikuwa kuna communication, unaona.
Yeah. Okay.
Siwezi kwenda ndani sana kwa sababu sijapata deep revelation, lakini nilielewa mimi baada ya kufuatilia shuhuda na pia kusoma Biblia, maana ni Biblia yenyewe inasema hivyo. Unaona, kwa hiyo huyu tajiri naomba nielezee kwa hapo kwa Biblia aliweza kuwasiliana akamwambia, na ninavyosema kuwa alipokelewa kifuani kwa Baba Ibrahimu, ni Baba Ibrahimu alimpokea.
Yeah. Okay.
Unaona, kwa alifika kwa Baba Ibrahimu. Kwa hiyo inamaanisha wale watakatifu, kwa sababu Mungu alivyofanya agano na Israeli ilikuwa ni kupitia Baba Ibrahimu.
Mm.
Kwa hiyo Baba Ibrahimu alikuwa ana yeye ndo kama mwanzilishi wa kizazi fulani cha kimungu duniani, si ndio?
Okay. Okay, okay.
Kwa hiyo hapo si umenielewa?
Nakupata vizuri.
Kwa hiyo ndo alimpokea Lazaro, na naamini alipokea wengi wale watakatifu walikuwa wanaendelea kuja walikuwa wanakufa katika Mungu.
Mm.
Kwa hiyo ndio akampokea. Lakini tunaona hapa
Mm.
huyu tajiri alikuwa anaomba maji, anaomba tone moja.
Tone la maji.
Ya kuomba jagi, ya kuomba kikombe, ya kuomba glasi, lakini aliomba tone moja.
Mm.
Kwa sababu gani? Hamna kitu kama hicho kuzimu.
Okay.
Unavyoishia kuzimu ni utaendelea kuungua na kuteseka na ni mateso mwanzo mwisho, kwa sababu kule sio sehemu ya raha, na wote wanaoenda kule inamaanisha wameamua kumkataa Yesu Kristo na kufuata mambo ya dunia na shetani.
Mm, mm, mm. Mm. Okay.
Unaona?
Hivi watu wakikaa huko muda mrefu sana, kuna mtu anaweza kauliza hapo. Yaani assume kwa sababu ni milele, si ndio? Ndivyo neno linavyosema. Yaani mbinguni milele, kuzimu milele. Mtu anaweza akauliza labda. Unaweza kwa watu ambao labda, kwa sababu tukipiga hesabu mpaka leo, maanake ni mamiaka mingi, umeelewa, tangu hiyo Mungu mwenyewe alivyotenganisha kati ya mbingu na nini na kuzimu. Kwa hiyo kuna maelfu ya miaka ambayo watu wapo huko, umeelewa? So wale watu wamekaaga huko miaka mingi sana, na kila siku wanapata shida na mateso. Kuna mtu anaweza akauliza swali, hivi Mungu lakini si wa upendo? Watu kama amekaa miaka mingi sana huko, yani kila siku shida shida shida, Mungu hawezi ile kuona labda ile au huyu kweli alifanyaga, lakini huyu miaka yake aliyokaa huku bana, kuna kitu fulani atakuwa pengine hivi, yani mazingira ya hivyo. Mtu anaweza kauliza hilo swali. Unajua tunatofautiana, uelewa? Na kuna mtu anaweza kuwa anamuelezea hapa neno la Mungu, lakini naye anajaribu kuingiza na akili zake za kibinadamu, umeelewa? Uwezekano huo upo.
Kwanza ngoja naomba niseme hapo.
Mm.
Ujue katika kile tunavyoongelea vitu mbalimbali unaweza ukaingizia ideas kutokana na uelewa wako. Lakini mpendwa, tunapoingia katika hukumu ya Mungu na katika kuamini katika Kristo, hatutumii akili zetu wala fahamu zetu.
Okay.
Tunaangalia neno linasema nini. Kwa hiyo ideas zako lazima uzi-align, uziunganishe, uzilinganishe na neno uone kama zinaenda sawa sawa.
Okay.
Kwa hiyo hiyo mimi mwenyewe nilikuwa nawaza hivyo.
Mm.
Lakini ukisoma kwenye neno la Mungu anakuambia milele.
Mm.
Yaani pale utakapokufa, yani wewe umeshakufa milele, yani umeshaamua. Na ndio maana wakati wako wa kutengeneza na Bwana Yesu ni sasa. Unaona? Kwa sababu hutasema baadaye kuwa ukupata nafasi.
Okay.
Wale walio kuzimu wanajutia kwa sababu wamepoteza nafasi zao, wamesikia neno, walikataa, wakaamua kuishi kwenye dhambi, lakini sasa hizi wanajutia. Kwa hiyo inamaanisha wakati wako ni huu sasa ambao unao, uko hai.
Mm.
Na ndio maana Mungu anakupa nafasi, hii nafasi kwamba uweze kutubu. Hiyo ni neema tosha, ni upendo wake. Tangia umezaliwa mpaka sasa na mpaka miaka ambayo umebakishiwa kuishi. Kama utaishi kwa mapenzi ya Mungu utatubu na kubadilika.
Mm.
Sio sasa utubu, unatenda dhambi utubu, hapana. Inabidi utubu kwa moyo wote na kuacha dhambi.
Okay.
Kwa sababu Mungu anaujua moyo wa kila mmoja na makusudio. Huwezi kumdanganya Mungu kwamba eti unatenda dhambi unatubu, unafanya kazi hiyo. Kwa hiyo wakati wako wa kuchagua kumfuata Bwana Yesu ni sasa na kutengeneza. Kwa sababu utakapokufa utakuwa umefunga mlango wa neema katika maisha yako.